Watu tunaomjua Mungu sana. Kanisani tulikuwa tunaenda, lakini ndio hivyo, mpaka uingie kanisani ndio muone Mungu. Sawa eh? Namshukuru Mungu leo yuko mdogo wangu. Inawezekana huwa ninawadanganya. Unajua watu wanasema ukitaka kusema uongo unasema nilikuwa na mbwa wangu. Sasa mbwa watamuuliza. Sasa leo yuko mdogo wangu. Anaona aibu. Sisi tumezaliwa familia ya watoto saba. Alafu baba yetu, sijui kama kuna mmoja ambaye ana baba yake kama baba yetu. Baba asiyewajibika kwa lolote. Mama yetu ndiye alikuwa kila kitu, alime, alee watoto, fikiria na kuzaa watoto saba. Kwa watu wazima mnaelewa. Na kijijini wakati ule akitoka wodini leo kwa ajili ya huyu, wiki ijayo anaenda kwa mwingine. Akitoka anaenda yeye kwa ajili ya ujauzito. Lakini lazima arudi alime, afanye nini, watu tule tuishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa habari ya mavazi sasa, nikisema hivyo mnaelewa eh? Mara zote nimekuwa nawaambia tulivaa gauni moja watu watatu. Tulivaa mimi, tulivaa na huyo na yule aliyekuwepo wiki chache zilizopita. Si mnamkumbuka yule mamdogo alikuwepo eh? Tulivaa gauni moja. Yaani huyu akivaa wiki hii, wiki ijayo anavaa mwingine, wiki ijayo. Hebu imagine watu mnaofanana mnavaa gauni moja. Na sio kwamba tulishakuwa wakubwa sasa hatuvui. Ni miaka 5, miaka 7, miaka 9, sijui tisa eh. Kwa hiyo unaona jinsi gani tumepishana. Mmoja akivaa inafika hapa. Mwingine akivaa inakuja hapa. Mwingine akivaa inakuja hapa. Mnaelewa eh? Unaweza ukaelewa hiyo familia ilikuwa familia ya namna gani? Sasa mimi nisipokusimulia hivyo unaweza ukajua kama mimi nilipita maisha haya. Nafanana naye? Hapana. Lakini tuko wengi hapa tuliopita maisha kama hayo. Sawa eh? Je, hiyo sio sababu ya sisi kumtukuza Mungu? Hiyo sio sababu ya kumwabudu Mungu kwa viwango vya juu sana? Ndiyo maana nimekwambia ukimwangalia Mungu kwa hapa ulipo unaweza usielewe sana, lakini ukirudi nyuma miaka kadhaa unaweza ukamwinulia Mungu utukufu kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Bwana Yesu.